Habari za sahizi, habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wetu. Ni wakati mwingine tena wa kuangazia matukio mbalimbali yanayoendelea kuzunguka kila kona ya ulimwengu. Sasa tukaangazie upande wa mzozo wa Urusi. Ifahamu silaha hatari ya Harpoon inayotumwa na Denmark Ukraine. Ukraine inatumiwa silaha za hali ya juu zaidi ambazo zitaongeza nguvu yake ya mashambulizi kwa mara ya kwanza tangu vita hivyo kuanza. Baada ya Denmark kuiahidi makombora ya kushambulia meli Harpoon yaliyotengenezwa na Marekani na mashine za kurushia makombora. Silaha hizo zinaweza kutumika kusukuma jeshi la wanamaji la Urusi mbali na bandari za Bahari Nyeusi ili kuruhusu mauzo ya nafaka na bidhaa za kilimo kuanza tena katika maeneo ya Ukraine. Ukraine imekuwa ikiomba silaha za hali ya juu zaidi kama vile ulinzi wa anga, makombora ya kukinga meli na roketi za masafa marefu, lakini hadi sasa misaada mingi imekuwa katika mifumo ya masafa mafupi kama vile silaha za kukabiliana na vifaru na mizinga. Lakini je, Harpoon ni silaha ya aina gani? Harpoon ni mojawapo ya silaha hatari ya kukabiliana na meli yenye ufanisi mkubwa kuwahi kutengenezwa duniani kote. Kombora la kushambulia meli za Harpoon labda ndiyo silaha inayotumiwa sana magharibi tangu ilipoanza kuundwa mwaka 1975. Zaidi ya makombora 7,000 yamezalishwa kufikia sasa, yakiwekwa katika meli kote duniani. Mfumo huu wa silaha unaweza kutumika kwa kurushwa kutoka kwa ndege, lori au nyambizi. Ukweli usiojulikana sana juu ya kombora hili ni kwamba lilitengenezwa kama silaha dhidi ya manuari. Kwa uwezo wake wa kuteleza baharini, ilikusudiwa kuharibu boti za diesel zinazochaji betri zao ardhini. Jina la mradi huo lilikuwa rejeleo la mpango huo, kwani manuari kwa kawaida huitwa nyangumi katika jeshi la wanamaji, na harpoon hutumiwa kama kitenzi kuelezea kitendo cha kuzama. Kwa nini jeshi la wanamaji la Marekani lilifikiri kuwa ni wazo halali? Ni kitu kilichopotea katika historia, kwani karibu nyambizi zote za diesel za Usoviet wakati huo zilikuwa zikifanya kazi na wakati wote zilitumia snorkels kuchaji betri zao wakati wa vita kwa kusalia chini ya maji. Silaha hiyo ilitengenezwa hususan kutumika dhidi ya meli mara tu baada ya kuzamishwa kwa meli ya Israel the Destroyer Eilat na kombora la kukabiliana na meli la Urusi kwa jina la Termit 1967. Hatua hiyo iliishawishi Marekani kufikiria kwamba walihitaji kombora ambalo lingeshambulia meli. Na ili kuokoa wakati na fedha, waliunda kombora la Harpoon ili kulipatia jukumu hilo. Kombora hilo lina uwezo wa kuteleza baharini na kulipuka kwa kiwango cha juu chini ya maji. Hutafuta machimbo yake kwa kutumia rada na punde linapofika eneo lililolengwa hushambulia, hulipuka. Kombora hili linamiliki kichwa kizito chenye uzani wa kilo 691. Vile vile linaweza kusafiri kwa kasi ya kilomita 617 kwa saa, mbali na urefu wa mita 4.6. Harpoon imepitia hatua kadhaa za utengenezaji zinazojulikana kama blocks. Muundo wa awali unajulikana kama kitalu cha kwanza. Inapokaribia eneo la kushambulia, vinusa vya block 1 huongeza mwinuko kabla ya kupiga mbizi ghafla kwenye lengo lake. Block 1B iliondoa kipengele hiki, huku block 1C iliifanya iwe ya hiari. Block 1D ilikuwa na upeo ulioongezeka na uwezo wa kushambulia tena, yaani uwezo wa kushambulia tena ikiwa ulikosa mara ya kwanza. Block 1G ni toleo lililoboreshwa la Slam L linaloundwa na uwezo wa kushambulia tena na kulinganisha picha. Block 1J ni uboreshaji unaopendekezwa ili kufanya Harpoon iweze kushambulia nchi kavu na baharini, hivyo basi kuondoa hitaji la Slam na Harpoon ya kawaida.
Toleo la Block 2 ndio jipya zaidi katika operesheni ya muundo wa silaha hiyo. Vipengele vipya ni pamoja na kuboreshwa kwa ulengaji bora. Inatarajiwa kuanza kutumika kwa mwaka wa 2017. Harpoon kizazi kijacho ina aina safu iliyoboreshwa kutokana na injini iliyotumia mafuta ya vichwa vyepesi vya vita. Ni silaha inayopigania kutumiwa sana na wanamaji wa Marekani, hususan katika meli za kivita kama vile Freedom Class. Kwenye meli, Harpoon kawaida hurushwa kutoka kwa mikononi ya pweza ya meli husika. Harpoon ilihusika katika vita kwa mara ya kwanza mnamo 1980 katika vita vya Iran Iraq. Tangu wakati huo imetumika pia katika migogoro ya US Libya ya 1986 na 1988, katika operesheni ya Marekani katika Ghuba ya Uajemi na mashambulizi kadhaa ya ajali. Kwa sasa takriban mataifa 30 yanamiliki Harpoon, zikiwemo nchi zifuatazo: Australia, Korea Kusini, Canada, Brazil, Saudi Arabia, Pakistan, Misri, Marekani, Taiwan, Ujerumani, Uturuki, Israel, India, Japani na Uingereza. Hiyo ni habari iliyotufikia hivi punde, mpenzi mtazamaji wetu. Basi usiache kusubscribe chaneli yetu ili usipitwe na kila video ambayo itaachiwa hapa hapa. Lakini pia usiache kusubscribe, usiache kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata kila video ambayo itaachiwa hapa hapa 4Six TV.